RAIS TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Wa'lamu anna dunya darun liman la dara lahu wal akhiratu daru qarar. Ndugu mpendwa Muislamu, jambo la kwanza nahusia nafsi yangu iliyokuwa dhalili, na pia nakuhusia wewe ambaye unayenisikia, sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kumuokopa Allah tabaraka wa taala na kuzifuata sheria zake. Na jambo la pili ambalo nahusia nafsi yangu pia nakuhusia na wewe popote pale utakapokuwa, uifahamu kuwa hii dunia ni tegemeo kwa yule ambaye asiyotegemea chochote mbele ya Allah, na kila aliyetegemea dunia basi afahamu kwamba alihomba na akala hasara. Dunia ni nyumba kwa yule ambaye asiyotaraji nyumba kwa Allah tabaraka wa taala. Dunia ni mategemeo kwa yule ambaye asiyokuwa na akili timamu, na kila aliyetegemea dunia basi baadaye alijuta, na kila aliyejiona duniani kwamba amefika alijikuta hajafika, na kila aliyejiona kwamba amepata alijikuta hakupata, kwa sababu kile kipindi ambacho alichoona amekusanya na amekuwa navyo ndipo ilikuwa mwanzo wa majuto na matatizo na shida na hasara. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, dunia sio chochote, dunia sio chochote. Wal akhiratu daru qarar. Jambo la kufahamu na la kuelewa ni kwamba akhera ndiyo nyumba ya milele, akhera ndiyo nyumba ya kutegemea, akhera ndiyo nyumba ya kutafuta. Fikra zako zote, maoni yako yote, mawazo yako yote yapeleke kunako kutafuta akhera. Vipi utaipata akhera? Kwa sababu kufaulu ni kupata akhera na kuhomba ni kutegemea dunia, na kile ulichokipata dunia ukahisi kwamba umepata na umefika.